Na mtazamaji, hapo ulipo ndipo na unastahili kuwepo. Hivyo basi keti kitako ili niweze kujuza taarifa za kiutendeti ambazo zimetoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi mwa TVMagharibi ambazo wanahabari wetu waliketi kitako ili kuweza kukuandalia. Na leo ni tarehe 31 mwezi ni Agosti mwaka 2024. Langu jina ni Brian Ikologoli. ZIARA YA MAENDELEO ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza imefikia kileleni leo alipozuru kaunti ya Kisumu. Katika siku yake ya mwisho katika kaunti ya Kisumu, akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, walizindua miradi ya mamilioni ya pesa. Mwanahabari wetu Claire Nyako anatufungulia awamu hii kwa taarifa hiyo.
Akihutubia wananchi, rais amesema kuwa wameanzisha kituo cha kuwaokoa wavuvi na vituo hivyo vitajengwa Homa Bay, Migori, Siaya na Busia ili kuwasaidia kwa visa vya dharura.
Bahari letu la Victoria, wale wavuvi wanapoteza maisha yao kule Lake Victoria. Sasa tutawawekea rescue center hapa, moja Kisumu, moja Homa Bay, moja Migori, moja hapa Siaya na ingine kule Busia.
Ruto pia ameahidi kujenga masoko 12 kwa wafanyabiashara ili wafanyabiashara hao wawe na mahali pazuri pa kufanyia kazi yao.
Tumekubaliana na Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wetu, ya kwamba mimi nitajenga soko 12 mpya hapa Kisumu County, na yeye atanisaidia kumanage na kupanga watu, tuwe wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mambo ya usafi.
Rais aidha ametangaza kurejeshwa kwa programu iliyopewa jina Kazi Mtaani, akisema kuwa mpango huo uko katika hatua za kupanga na utaanza baada ya mwezi mmoja.
Mwezi moja, si ndio? Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini, na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change isitutatize tena kama Wakenya, isituletee maafa.
Amewahakikishia wakazi wa Lumumba kuwa atahakikisha wale wote ambao hawana hatimiliki na vitambulisho wanazipata.
Kama hamuna title deed, mimi nitawapangia title deed zenu. Kama hamuna ID, nitatoa amri kwa waziri akuje hapa apange mambo yenu. Hatutaki Mkenya aishi mahali ambapo hatambuliki. Lazima uwe na kitambulisho, mkae kama Wakenya wengine, kwa sababu mko na haki ya kupatiwa kitambulisho na kupatiwa hati miliki ya shamba yenu. Hii affordable housing hapa, 20% ya hizi manyumba iko hapa. Kwa hii nyumba 2,000, nyumba 500 ni ya kina mama mboga na watu ya bodaboda.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.
Naam, shukran sana Claire Nyako kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu. Na